Haya ambayo tunarusha moja kwa moja kupitia kanisa letu la Waadventista wa Sabato Ilboru, mtaa wa Sanawari. Mtazamaji, Sabato njema. Natumaini amenijibu. Washiriki, Sabato njema. Basi niwakaribishe katika kipindi kizuri cha shule ya Sabato Mezani, na kwa kukaribisha kabisa kipindi chetu nimkaribishe kiongozi wa nyimbo apate kutupatia wimbo wa kwanza au katika ufunguzi wa vipindi vyetu hivi vya shule ya Sabato Mezani. Karibu kiongozi wa nyimbo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa kufungua kipindi chetu, kuwakaribisha wahudumu wetu, tutasimama na wimbo wa kuwakaribisha wahudumu. Njoni tumsifu Mungu. Njoni tumsifuni Mungu. Tuimbe. Njoni tumsifuni Mungu aliye mwenyezi, mfalme wa popote mbinguni na
Duniani kwa sauti kuu, njoni tumsifu Mungu, tumfanyie mfalme shangwe.
Nione mikono ya wageni waliotufikia asubuhi ya leo. Lakini pia wewe mtazamaji, kwa mara ya kwanza unatufuatilia katika kanisa letu, natumaini ni mgeni wetu, tukaribishe katika kipindi kizuri cha shule ya Sabato Mezani. Basi kwa furaha kabisa, kiongozi wa nyimbo, karibu tufungulie na wimbo ambao tumeuandaa siku ya leo, lakini baada ya hapo tutapata ombi na fungu la kukariri kutoka kwa yule aliyejiandaa kwa siku ya leo. Karibu tufungulie na wimbo namba 85 ambao ndio utakuwa wimbo wetu wa kwanza katika asubuhi ya leo katika ufunguzi wa vipindi vya shule ya Sabato Mezani.
Wimbo namba 85, tukipata wote tusimame. Salama tumepita, salama, salama tumepita. Tuimbe.
Salama tumepita safari ni juma hii, tumwende Mwokozi atubariki sasa. Siku hiyo ya raha, siku bora ya juma, siku hiyo ya raha, siku bora ya juma. Utupe nuru leo toka hazina yako, ondoa dhambi zetu, tupokee na pendo. Mikono ya pumzika, tuishi ndani yako. Mikono ya pumzika, tuishi ndani yako. Twakusanyika hapa, tusifu jina lako. Ukaribie kwetu, tupe neema Bwana. Utamu tusikize, wa raha ya milele. Utamu tusikize, wa raha ya milele. Injili yako leo Shangaza, vyakula utulishe, mioyo yetu shangaza, vyakula utulishe.
Na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristu. Sabato njema. Tunamshukuru Mungu tena kwa asubuhi hii kwa kuwa ametukusanya katika hekalu lake ili jina lake likapate kuinuliwa. Sasa nitaenda kutoa fungu la kukalili. Fungu la kukalili linatoka Yohana 5 na ile aya ya 36. Nalo linasema, lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi zenyewe ninazozitenda za shuhudia ya kwamba Baba amenituma. Nitarudia. Lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda za shuhudia ya kwamba Baba amenituma. Basi kwa unyenyekevu na heshima tushuke magotini tupate kuomba. Basi tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mwenyezi uketie mahali pa juu, tunasema asante tena kwa asubuhi hii. Tumeweza kuona ukuu wako kwa juma zima, umeweza kutembea nasi Baba kwa pendo lako. Ni asubuhi tena hii Baba, ambayo ni siku yako ile ya saba Baba, ambayo ulipumzika kwa kazi zako ulizoweza kuzitenda. Na leo sasa sisi Baba kwa siku sita tumeweza kupumzika, na leo siku ya saba Baba tunakuja Baba hekaluni mwako tukaweza kulitukuza jina lako. Tunasema asante kwa uzima huu uliotujalia, maana kuna wengine wanaulilia huu uzima lakini Baba hawajaupata. Ni kwa upendeleo wako Baba umeweza kutupatia Baba ili tuendelee kukutukuza kwa jina lako. Baba tunasema asante kwa huu uwepo wako. Tunasema asante kwa ajili ya juma zima ambalo Baba mkono wako haujaweza kupungua mbele yetu. Tunasema tembea nasi sasa Baba kwa vipindi hivi Baba. Baba mwanzo tukaweze kuona wewe na hata mwisho, na hatimaye Baba mioyo yetu ukaiandae kwa ajili ya wokovu Baba na kwa ajili ya uzima wa milele. Tunasema asante kwa ajili ya watumishi wako Baba, tembea nao, maana tunajua kwamba hawajafika hapo Baba, warete kwa pendo lako Baba na kwa shauku ya kuweza kuja kunena nasi kwa kile ulichowaandaa Baba, waje watupatie. Tembea na watoto Baba kwa wakubwa Baba, neno lako likaweze kudumu katika mioyo yetu na hatimaye Baba tukakulaki mawinguni. Baba tunasema asante tena kwa asubuhi hii, kwa kuwa umekuwa nasi, umeweza kutulisha Baba, umeweza kutupa furaha ya kutosha, maana fadhili zako hazielezeki. Tunasema asante kwa ajili ya watoto, tunasema asante kwa ajili ya watu wazima, tunasema asante kwa ajili ya wale wanaotusikiliza Baba. Tembea nao Baba, kwa kuwa wamejikabidhi kwa ajili ya kusikiliza kwa siku ya leo na kwa asubuhi hii Baba, fadhili zako Baba zikaweze kuonekana mbele yao. Tunasema asante kwa ajili ya wazee wa kanisa, tunasema asante kwa ajili ya wachungaji. Nikimkabidhi mchungaji Eli Mshitu Baba kwa ile kazi aliyoweza Baba kuitenda kwa wiki hii Baba, kwa yale aliyoweza kuyanena Baba yakaweze kudumu katika mioyo yetu. Vile vile nikimleta Pastor Bukwaya Baba, umeweza kumtumia Baba katika ujuma hili Baba, na tukaweza kulipokea neno lako Baba. Tunaomba sasa Baba kwa yale walioweza kuyahubiri mbele yetu Baba yakapate kibali machoni mwako Baba. Tunasema asante kwa asubuhi hii, tembea nasi sasa mwanzo na hata mwisho kwa vipindi vinavyoendelea Baba, mkono wako usiweze kupungua mbele yetu, kwani ndivyo tuombavyo ni kupitia pendo lako Yesu Kristu. Wote tuseme amen.
Wakati mzuri wa kupata kipindi kizuri kabisa cha ukuziaji kwa yule ambaye amejiandaa kwa ajili ya ukuziaji. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji ambaye unatusikiliza kwa saa hii, kuwa makini wakati tunapata kipindi kizuri cha ukuziaji kutoka kwa mkuziaji wetu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kizazi chetu cha ukuziaji kimeandaliwa na mchungaji Chironge Hazironi, anatokea mtaa wa Nkororo, Conference ya South Nyanza, chenye ujumbe kinachosema njia za kuboresha darasa la ubatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kuboresha darasa la ubatizo ili kusudi tunawafundisha wanafunzi wanaofundishwa kwenye darasa hilo wapate kujifunza zaidi, watakapobatizwa wao wameelewa kwa kila kitu.
Mwandishi ameandaa njia tano ambazo zitatusaidia kuwafundisha au wabatizo wapi. Darasa la ubatizo ni darasa ambalo linafundishwa kwa kila Jumamosi kanisani kwetu, ambapo tumeandaliwa njia tano. Njia ya kwanza nasema wanadarasa wanapaswa kuandaliwa kikamilifu na kuhakikisha wanafurahia darasa. Wanahudhuria pia darasa la ubatizo kila Sabato. Darasa la ubatizo lazima liandaliwe na sehemu maalum ya kufundishiwa wanafunzi hao yenye mazingira mazuri pamoja na kiongozi wao au mwalimu wao husika. Inashauriwa kwa kila mwanadarasa, inashauriwa kwa kila mara nyingi darasa hili hufundishwa na mzee wa kanisa au baadhi ya wazee wa kanisa, hasa wazamu. Pia inasimamiwa darasa hili lazima watembelewe kufahamu kuwa wanakaa wapi. Hivyo kwa kuwatembelea itawasaidia kuwatia moyo juu ya maisha yao ya kiroho. Hakikisha wana vitabu, miongozo yao na vitabu vya kujifundishia mafundisho hayo. Agizo la utume linatutaka kuwafanya mataifa wote kuwa wanafunzi. Mathayo 28 mstari wa 19 hadi 20. Ubatizo sio jambo tu la kuhubiriwa tu, bali unaobatizwa sharti wapate mafundisho ya kutosha na sio kubatizwa kwa miemko tu. Epuka kuchanganya waliobatizwa na ambao hawajabatizwa na kuwatia katika darasa la furaha, bali watenganishwe kwa madarasa yao husika. Mungu awabariki mnapozingatia haya kwa ajili ya kuboreshaji wa kazi ya Mungu.
Asemaje? Natumaini tumebarikiwa kabisa na kipindi kizuri cha ukuziaji ambacho kilihusu juu ya darasa la ubatizo. Wazee wetu wa kanisa wapo, lakini pia kama mchungaji hayupo atafikisha taarifa kwamba darasa hili linatakiwa liwe katika hali ya uangalifu, lakini pia hata siku hiyo wawe na vitabu au Biblia kwa ajili ya kujifunza hilo darasa kwa uzuri kabisa. Mungu akubariki uliyetuletea ukuziaji, lakini pia hata mchungaji ambaye amelisimamia au kulitoa hilo somo pia abarikiwe. Lakini pia wazee wetu wa kanisa wachukue kitu kwa ajili ya kwenda kufundisha hilo darasa kama mkuziaji alivyoleta, lakini pia na mkurugenzi wa au mchungaji wa hilo somo anavyoelekeza kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi wetu wa darasa la ubatizo. Basi kwa uzuri kabisa nipende kukaribisha kwaya ya kanisa kwa ajili ya kutupatia wimbo wa pili wakati tunapoendelea na wakati tunapoendelea na vipindi vyetu vya shule ya Sabato mezani. Mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia katika kanisa la Waadventista wa Sabato Ilboru, na hii ni shule ya Sabato mezani. Tumekwisha kufungua na sasa ni kwaya ya kanisa inaenda kutupatia wimbo wa pili. Endelea kubarikiwa.
Yesu ndiye mzabibu, Baba Mungu ni mkulima, kila tawi lisilozaa ataliondoa. Yesu ndiye mzabibu, Baba Mungu ni mkulima, kila tawi lisilozaa ataliondoa. Na tutambue tumatawi wa Yesu mzabibu, tuzaeni matunda ndani yake Yesu. Na tutambue Yanasema tusipokaa ndani yake Yesu atatutupa nje, tutanyauka. Maandiko yanasema tusipokaa ndani yake Yesu atatutupa nje, tutanyauka. Na tutambue tumatawi kwa Yesu mzabibu, tuzaeni matunda ndani yake Yesu. Na tutambue tumatawi kwa Yesu mzabibu, tuzaeni matunda ndani yake Yesu. Na tutambue tumatawi kwa Yesu mzabibu, tuzaeni matunda ndani yake Yesu.
Kwaya Mungu aendelee kuwabariki katika wimbo wenu mzuri ambao umetupatia asubuhi ya leo. Tuzae matunda katika shule ya Sabato, tuzae matunda katika maidara, tuzae matunda nyumbani, tuzae matunda sehemu yoyote ambayo tunapita kama Wakristo. Ni ujumbe mzuri kabisa kutoka katika kwaya ya kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Ilboru. Basi nimkaribishe yule aliyejiandaa kwa ajili ya kisa au utume. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Shule ya Sabato.
Moyo wa kanisa unaodunda barabara.
Kanisa, shule ya Sabato.
Moyo wa kanisa unaodunda barabara.
Ni somo la 8, kichwa cha somo kinasema kukabiliwa na movu. Somo letu la siku ya leo limeletwa na mtu aitwaye Adivu kutoka Alaska. Adivu huyu alitembelea familia moja katika kusudi la kufanya injili. Na alipofika katika familia ile akakuta baba akiwa anamgombeza mwanae mwenye umri wa miaka 15, alikuwa ni mjamzito na alikuwa ameandaa mitishamba kwa ajili ya kujidhuru. Na baba alimkemea binti yake na kumwambia utamdhuru mtoto. Binti yule alipokuwa amekaa pale sebuleni alimjibu baba yake kwa dharau, na malumbano yale yaliendelea kwa muda kidogo. Na baada ya malumbano yale kuendelea, Adivu alikuwa amekaa pale sebuleni, ghafla baba akamchukua bintiye aitwaye Lusa na kumpeleka chumbani wanapolala. Na alipofika huko chumbani pamoja na mama yake, Adivu alishindwa kuelewa. Alishindwa kuelewa kabisa kwamba je, ni kitu gani kinaendelea katika familia hii. Alipokuwa anajiuliza maswali mengi, akaona wakati huu ni wakati wa kuomba, kwa sababu alikwenda katika familia hiyo kwa kusudi la kutembelea. Na alipokuwa akiomba amepiga magoti, ghafla akasikia kelele ikitoka katika kile chumba walipokuwa wameingia binti Lusa na wazazi wake. Mama akatoka katika kile chumba na kumwambia Adivu, binti yangu anapagawa na mapepo, naomba uendelee kuomba. Adivu ndipo alipoona kuna umuhimu wa kuongeza bidii katika maombi. Akati anaomba, alimuomba Mungu ampatie hekima ya kusaidia kulitoa pepo hilo lilomsumbua binti huyo aitwaye Lusa. Akati anaomba, akamwomba Mungu pia amsamehe dhambi zake. Alipomaliza kuomba, ombi lake likamuelekea Lusa pamoja na familia yake, baba na mama yake. Akati anaomba pale, ghafla akasikia kelele ikitoka tena katika kile chumba. Baba akatoka, babaye Lusa. Alivyotoka akamuuliza kijana, je, umeniita? Kijana akamjibu akamwambia, hapana, sijakuita. Baba akamuuliza kijana yule, je, wataka kuingia katika hiki chumba? Kijana yule aitwaye Adivu alikuwa hana mpango wa kuingia, lakini alimwambia bila shaka naweza kufanya hivyo.
Akaingia katika kile chumba, na alipoingia akamkuta yule binti aitwaye Lusa amelala chini chali. Alipoingia na baba na mama yake pia wakaingia wakasimama karibu na binti yao. Adivu alivyoingia katika kile chumba akapiga magoti karibu na mlango akiwa ameshika Biblia yake. Akati ameshika ile Biblia amepiga magoti, alishindwa kuelewa nini cha kufanya kwa wakati ule. Baba na mama yake wakaanza kuimba wimbo wa watoto usemaye anipenda. Wakati wanaimba, Adivu pia naye akaanza kuimba. Wakati wanaimba, ghafla yule binti akanyamaza kimya, akaacha kupiga kelele na kuanza kulia akisema, baba nisaidie. Akati anasema baba nisaidie, baba yake alikuwa na uchungu sana kumuona binti akiwa anateseka sana. Baadaye baba yule akamjibu mwanae, mimi siwezi kukusaidia, muite Yesu ndiye anayeweza kukusaidia. Yule binti alivyosikia ile kauli kutoka kwa baba yake, akapiga tena kelele. Alipopiga kelele, baba yake akanyamaza kimya. Alipopiga kelele, ghafla sauti ya ajabu ikatoka kinywani mwake ikisema, mimi sio binti yako. Alivyosema hivyo, baba yule akabaki anashangaa, anaomba sasa. Adivu wakati anameshika Biblia, amepiga magoti, hakuelewa nini cha kufanya tena. Lakini alivyokuwa ameshika Biblia, alijua ya kwamba Biblia ndiyo nguvu pekee ambayo itaweza kulitoa lile pepo. Ndipo akafungua Biblia katika kitabu cha Zaburi. Alipofungua Zaburi akaanza kusoma kwa nguvu. Binti yule kwa dakika chache zile wakati anasoma kile kitabu cha Zaburi, yule binti akanyamaza kimya na kuanza kutambaa chini. Akati anatambaa chini alikuwa anamfuata Adivu. Adivu alishindwa kuelewa kwa nini huyu binti ananifuata. Alipokuwa anamfuata Adivu alimuomba Mungu ampatie hekima ya kuendelea kulisoma neno lile la Mungu. Akati anaendelea kusoma kusoma kusoma, ghafla yule binti alipokuwa anaendelea kusoma, yule binti akamsogelea Adivu na kupiga Biblia ile kofi na kudondoka chini. Adivu akanyanyua ile, na yule binti alipopiga ile Biblia na kudondoka chini akasema, nachukia kitabu hiki, nakichukia kitabu hiki sana. Adivu akainama chini akanyanyua tena Biblia akaendelea kusoma. Yule binti akapiga tena kwa mara nyingine. Malumbano haya kati ya Yesu Kristo na shetani yaliendelea ndani ya dakika 90. Wakawa wanalumbana kweli, lakini baba, mama na Adivu wakaendelea kuomba, kuimba pamoja na kusoma Biblia. Baada ya muda mchache lile pepo chafu likamtoka binti aitwaye Lusa. Mnasemaje? Na wakati limemtoka lile pepo, Adivu aliona ugumu sana kupiga magoti ndani ya dakika zile 90, lakini aliponyanyuka alipata nguvu na farijiko la ajabu ndani ya moyo wake. Baadaye alivyomwangalia binti Lusa aligundua binti Lusa alikuwa amechoka na alikuwa anaongea kwa tabu sana. Anasema kwamba aligundua kabisa kwamba pambano kati ya mwovu na shetani katika ulimwengu huu ni la kweli kabisa, maana vita vyetu sisi sio vita vya damu na nyama. Anasema kwamba katika mji huo sio binti huyu pekee ambaye anasumbuliwa na pepo na hilo. Anasema amefika katika mji kwa muda mrefu, ameona familia nyingi sana zikisumbuliwa na mapepo, hata familia za Kiadventista. Hivyo anasema tunapaswa sisi Waadventista wa Sabato kurejea ulimwenguni na kuendelea kueneza Injili. Anasema kwamba katika mji huo takribani ya watu 200 kati ya takribani ya watu 200 ni wa jamii ambao hawamjui Kristo, na katika hao 11 ndio wanaomfahamu Kristo. Hivyo anaomba wewe kama mshiriki wa Adventista wa Sabato ufanye bidii katika kueneza Injili, hata kama huwezi kufika nchi za mbali, waweza kutoa sadaka yako ya 13 ya tarehe 28, itasaidia kueneza Injili ulimwenguni ili Yesu arejee mapema tuokolewe katika ufalme wake. Ndio mwisho wa kisa chetu. Mungu awabariki.
Mpenzi mtazamaji unanitazama au tunaotazamana saa hii, hiyo ikiwa kipindi kizuri kabisa cha utume au kisa kizuri ambacho kimeletwa na msimuliaji wetu. Basi endelea kutufuatilia, lakini pia kama umebarikiwa ulioko hapa katika kituo chetu kikuu na unayetutazama, wote kwa pamoja tupungiane. Basi Mungu awabariki. Ni muda mzuri kabisa wa kupata taarifa ya shule ya Sabato au maendeleo ya shule ya Sabato. Karibu katibu.
Bwana ni mwema na wakati wote. Sabato njema. Wangapi wanafuraha kufika katika siku ya leo? Amina. Ni taarifa ya shule ya Sabato Ya tarehe 16 mwezi wa 11 2024. Ilikuwa siku takatifu ya Bwana, wana na binti za Mungu walikusanyika ili kumwabudu Mungu wao, ambapo tulianza darasa letu la ualimu saa 2:29 kwa wimbo namba 108, kisha tukapatiwa ombi la ufunguzi na Emmanuel John, tukiwa jumla ya watu wazima watatu, mtoto mmoja na walimu wawili. Na mwalimu wa walimu siku hiyo alikuwa ni Elias Malole. Tuliendelea darasa letu hadi saa 3:05, tukafunga kwa ombi kutoka kwa Elias Malole, tukiwa jumla ya watu wazima 6, watoto watatu na walimu watatu. Wimbo ni upendao siku hiyo alituongoza Mary Irigo. Shule ya Sabato Mezani. Saa 3:29 tulifungua shule ya Sabato Mezani kwa wimbo namba 82. Baada ya wimbo huo tulipatiwa fungu pamoja na ombi na Kijwa Ismail likipatikana kitabu cha Yohana Mtakatifu 20 mstari wa 29. Baada ya fungu pamoja na ombi tuliletewa somo la ukuziaji na Naomi Joseph lenye kichwa kisemacho Uinjilisti kupitia mitandao ya kijamii. Baada ya somo la ukuziaji tuliletewa wimbo wa pili na mashemasi wenye ujumbe usemao mlango uko wazi. Baada ya wimbo wa pili tuliletewa somo la nchi za mbali na Paulo Mashambo lenye kichwa kisemacho alikuwa Yesu. Baada ya somo la nchi za mbali tulisomea taarifa ya shule ya Sabato iliyopita na Janet Geoffrey. Baada ya kusomea taarifa tulihitimisha shule yetu ya Sabato Mezani saa 4:02 kwa ombi kutoka kwa Mary Irigo, tukiwa jumla ya watu 52, mwenyekiti akiwa Mary Kinyange. Mgawanyiko wa madarasa. Siku hiyo tulibarikiwa kuwa na madarasa 7. Madarasa ya lesson kwa watu wazima ilikuwa ni mawili, darasa la furaha na ubatizo lilikuwa moja, na madarasa 4 ya watoto. Kwenye madarasa yetu ya kujifunza lesson, waliotembelea kwa kusudi la Injili walikuwa ni watu wawili. Magazeti, vitabu na vijuzuu vilivyotolewa vilikuwa viwili. Mafundisho na mahubiri yaliyotolewa yalikuwa ni mafundisho 4. Roho zilizoongolewa hakuna. Watu waliosaidiwa walikuwa ni watu wawili. Nguo zilizotolewa zilikuwa nguo 2. Fedha na thamani ya chakula kilichotolewa ilikuwa ni shilingi 41,000. Waliosoma lesson kwa mpango siku hiyo walikuwa ni watu 6. Waliosoma lesson japokuwa si kwa mpango walikuwa ni watu 5. Waliosoma lesson kwa njia ya mtandao hakuna. Waliosoma Biblia kwa mpango walikuwa ni watu 3. Waliosoma kesha au roho ya unabii walikuwa ni watu 4. Waliosoma lesoni za watoto pamoja na watoto wao walikuwa ni watu 3. Waliokariri fungu kuu walikuwa ni watu 5. Walio na mwongozo wa kujifunza Biblia, yaani lesson, ni watu 11. Mwisho wa taarifa. Mungu awabariki.
Aje juu ya taarifa. Basi katibu, Mungu akubariki, lakini pia Mungu awabariki wale ambao waliweza kufanikisha taarifa yetu ya shule ya Sabato au maendeleo ya shule ya Sabato. Ni wasihi tu tuzidi kutengeneza taarifa yetu ya shule ya Sabato ikae katika mkao mzuri. Wewe mshiriki wa shule ya Sabato, sehemu inayohusika kufanya, fanya. Na unapofanya basi wakati katibu anachukua taarifa ya shule ya Sabato, basi peleka taarifa hizo ili zipate kutufikia au zipate kuwa katika sehemu ya recording ya idara ya shule ya Sabato. Na hapo ndipo tunapohitimisha shule ya Sabato mezani, lakini kabla sijahitimisha nipende kuitambulisha meza kwa niaba ya mpenzi mtazamaji, lakini pia kwa niaba ya wageni waliotufikia katika kanisa letu la Ilboru asubuhi ya leo. Mwenyekiti wa leo ni mimi Emmanuel John kama mkurugenzi wa shule ya Sabato, lakini pia aliyetupatia taarifa ya shule ya Sabato aliyekaa hivi punde atasimama na kujitambulisha na atasambaza maiki kwa kila mmoja wetu.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Geoffrey, niwaletea utume.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Elias, niwaletea fungu la kukalili.
Bwana ni mwema. Kwa majina naitwa Janeti Geoffrey, nimewaletea taarifa ya shule ya Sabato iliyopita.
Shule ya Sabato. Madoro Makorongo, nimeleta utume.
Bwana ni mwema. Mary Irigo, kiongozi wa nyimbo.
Hao ndio wahudumu wetu wa shule ya Sabato ambao wamesimamia shule ya Sabato mezani kwa siku ya leo. Basi kabla hatujamaliza kushuka mezani, mkaribishe mkurugenzi wa shule ya Sabato atupatie utaratibu wa siku ya leo. Lakini vile vile mzee wa kanisa, kama utakuwa na matangazo kwa ajili ya shule ya Sabato au kwa kitu chochote, basi utakaribia baada ya mkurugenzi wa shule ya Sabato. Mkurugenzi wa shule ya Sabato karibu. Lakini pia bila kusahau kwaya yetu ambayo imetuhudumia. Wakati naongea mkurugenzi, sogea mbele ili tusipoteze muda. Bila kusahau wanakwaya walitupatia kipindi kizuri kabisa cha wimbo wa pili, nao pia Mungu awabariki.